Hapa inaitwa ni zahanati ya Kihomokha katika kijiji cha Kihomokha, kata ya Kanyonza, wilayani Kakonko. Ujenzi huu ni purely own source pamoja na nguvu za wananchi. Wananchi baada ya kuwa na mahitaji ya zahanati hapa wamechangishana karibu shilingi milioni 16 na halmashauri tukatoa milioni 50 kwa kutumia mfumo wetu wa force account kununua vitu vingine kutoka kiwandani. Tumeweza kufikia hatua hii na tunamaliza na hatua ambayo tunaendelea nao sasa hizi. Leo tumemaliza kuweka PVC, tunaendelea na uwekaji wa tiles na ufungaji wa milango. Naamini mpaka mwisho mwezi zahanati itakuwa imeshakamilika inafunguliwa. Na kimsingi katika halmashauri ya wilaya ya Kakonko tuna zahanati mbili ambazo tumejenga kwa mfumo kwa kupitia mapato yetu ya ndani kama ilivyokuwa maelekezo ya TAMISEMI kwamba halmashauri zinazopata mapato chini ya bilioni 1.5 waweze kujenga zahanati mbili kupitia mapato yao ya ndani. Kwa hiyo sisi kama unavyoona tumeweza kutekeleza kwa vitendo. Tumeshajenga zahanati mbili, iko hii hapa ya Kihomokha, lakini tunao nyingine pale Njomlole na hiyo kwenye hatua hizi wapo wanamalizia, wanafunga milango, wanafanya finishing ya ufungaji wa milango na upigaji wa tiles na aluminium. Baada hapo kila kitu kitakuwa kimeshakamilika. Kwa maana ni kama miezi mitatu hadri ya ujenzi imetumika hapa. Lengo letu mwezi huu zahanati zote za mapato ya ndani zikamiliki. Mwezi wa 4 zifunguliwe zote ili wananchi waanze kupata huduma kama lengo la serikali ilivyo, kwamba wananchi kwenye kila kijiji wawe na zahanati yao, lakini pia waokolewe umbali wa kutoka kijiji kimoja kwenda sehemu nyingine kufuata huduma za afya. Kwa hiyo tumetekeleza kuanzia mwezi wa 4, tunaamini wananchi wetu wa Kihomokha na Njomlole wataanza kupata huduma za afya kwenye vijiji vyao, na hii ni utekelezaji wa maagizo ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunajenga zahanati mbili kupitia mapato yetu ya ndani.